Mi niombe tu kwamba tumpe nafasi meneja wetu ambaye ndio mwenyeji wetu hapa atujulishe eneo lake lile la kiutawala wake katika kanda ya Ziwa ni lipi na ofisi zetu ziko wapi.
Okay. Okay, wakati anaeleza hilo pia tujiandae kwa ajili ya kumaliza kuhusiana na namna ambavyo nyinyi mnahitaji watu waweze kurejesha mkopo na mengine. Karibu sana meneja wa kanda kwa ajili ya kuweza kuelezea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Usama Choka, ni meneja ya bodi ya mikopo na wanafunzi wa elimu ya juu Mwanza. Kwanza nitambulishe kwamba ofisi yetu ya bodi ya mikopo Mwanza tuko pale jengo la PPF Plaza ghorofa ya pili. Kwa hiyo kwa wadau wote ambao wanahitaji kurejesha mikopo yetu niwatambulishe kwamba tuko hapo. Lakini vile vile nitoe wito kwa waajiri wote ambao wako eneo hili la kanda ya Ziwa kwamba wanatakiwa watoe ushirikiano kwa serikali katika swala zima la urejeshaji mikopo.
Mikopo.
Kwa kimsingi bodi ya mikopo ilifungua ofisi ya kanda Mwanza kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wadau wote wa kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa yote sita ya kanda ya Ziwa mpaka Kigoma. Yes, kwa hiyo kimsingi nisisitize waajiri wote kuhakikisha wana comply na swala hili la urejeshaji mikopo.
Okay. Na labda utueleze pia kwa upande wa kanda ya Ziwa huku waajiri wanakupa ushirikiano?
Yes, waajiri wanatoa ushirikiano, ingawa kuna baadhi wachache ambao kidogo wamekuwa wazito. Labda pia ningetumia fursa hii kumtaja mmoja wapo ambaye yupo Bukoba, shule ya sekondari ya Kaizerege. Ama bwana wamekuwa wakitusumbua sana. Sasa mpaka sasa labda nitumie fursa hii kumtangazia kwamba tunaelekea kuchukua hatua za kisheria dhidi yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kusikia hili anatakiwa acomply na swala zima la urejeshaji mikopo.
Lakini tofauti na huko pengine kote ushirikiano unatoka vizuri.
Nashukuru sehemu nyingine wanatoa ushirikiano.
Na kwa waajiri wanani wafanyakazi pia ofisini kwako wanakuja kwa ajili ya kuweza kupata ripoti zao na kuweza kufanyaje kwa ajili ya kufanya malipo hayo?
Nashukuru tunapata ripoti na swala zima la urejeshaji mikopo linakwenda vizuri katika eneo la kanda ya Ziwa.
Kwa mtu yeyote sasa hivi anayekusikiliza ambaye ni mwajiriwa na anatamani kuanza kurejesha mkopo wake sasa hivi, anaweza akakuona vipi kwa ajili ya kuweza kupata ule utaratibu kutoka kwenye ofisi yako?
Sawa, kimsingi nimwelekeze tu kwamba ofisi yetu ya bodi ya mikopo iko jengo la PPF Plaza ghorofa ya pili. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja pale tukaweza kumpa huduma. Yes.
Basi sisi tukushukuru sana, tushukuru sana na tushukuru timu nzima ambayo imeweza kufika hapa, na asante sana kwako Sama Choka, meneja wa kanda, kwa ufafanuzi mzuri kabisa, lakini vile vile asante pia kwa Oscar Ignatus, Fidelis Joseph pamoja na Veneranda Malima. Labda hilo la mwisho kutueleza kuhusiana na namna gani wanufaika na waajiri kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika swala zima la urejeshaji wa mikopo. Ujumbe wenu wa mwisho. Lakini kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, unawezekana ukawa unahitaji kuweza kupata maelekezo zaidi na kuweza kupata mambo zaidi kutoka kwa maafisa wa bodi ya mikopo, unaweza ukacheki nao kupitia 0756 500 845, yani 0756 500 845. Wapigie waulize chochote, lakini pia unaweza ukacheki nao kupitia 0658 500 845, yani 0658 500 845. Unaweza ukawasiliana nao sasa hivi na kuwapigia, lakini unaweza ukatembelea pia Instagram page ambayo ni HESLB Tanzania, yani ile HESLB Tanzania, na website unaweza ukatembelea pia www.heslb.go.tz kuweza kupata information zaidi kuhusiana na swala zima la urejeshaji wa mikopo. Cha mwisho hicho, ujumbe kutoka kwenu. Labda tuanze na meneja wa kanda, ujumbe, alafu tuje kwenu tumalize.
Ujumbe wangu nianze kwa waajiri wote ambao wako eneo hili la kanda ya Ziwa. Pengine kuna waajiri wapya ambao bado hatujawafikia. Ninawasihi wafike katika ofisi zetu za bodi ya mikopo ambazo ziko jengo la PPF Plaza ghorofa ya pili kwa ajili ya kuleta orodha za majina ya waajiriwa wao ambao ni wahitimu wa vyuo vikuu vya elimu ya juu. Kwa kufanya hivyo basi watakuwa wameisaidia serikali katika swala zima la kurejesha mikopo, ambao mikopo hiyo itasaidia kukopesha wahitaji wengine ambao ni Watanzania.
Asante. Kaka mkuu, mkurugenzi.
Niwakumbushe tu waajiri kama alivyosema meneja wa kanda kwamba wana wajibu kama maajenti wa serikali kuwasilisha makato ya waajiriwa wao kwa wakati na kwa kiwango Ambacho ni appropriate, ambayo ni asilimia 15.
Okay.
Na serikali vile vile, bodi ya mikopo inawashukuru waajiri wote hasa kanda ya Ziwa na kanda zingine na Tanzania nzima ambao wamekuwa wakijitokeza kwa hiari kuwasilisha makato ya wafanyakazi kwa wakati na kutuwezesha kufika lengo letu na kuvuka na kutuwezesha kwa mwaka jana kupata bilioni 181. Kupitia mkurugenzi mtendaji Abdulrazak Badru anawashukuru sana waajiri wote ambao wamekuwa wakijitokeza kwa wakati na kutusaidia kufikisha lengo letu.
Asante. Asante.
Lakini pia tunawaambia wanufaika kwamba kuna fursa nzuri, yani kuna faida mbalimbali za kulipa mkopo wako kwa wakati. Fanya hivyo ili uzijue, na mojawapo ni mkopo wako kutowekewa adhabu ambayo ni asilimia 10 ya kuchelewa. Na sisi tunatoa fursa kwa waajiri wote pamoja na waajiriwa watupigie, watutafute kwa kutumia barua pepe, tuwape ushauri, tutatue kero zao, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kufanya hivyo, na wasione kwamba labda watakuwa wanatusumbua.
Okay.
Tupo masaa 24 kusaidia kwamba waweze kulipa mikopo yao kwa kiurahisi na kwa urafiki zaidi. Asante.
Mimi niseme tu kwamba ni jukumu letu kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunakusanya kwa kiasi kikubwa ili tuweze kuwasomesha na tuweze kupata wataalamu wengi ambao wataweza kuisogeza taifa mbele. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kuwa mzalendo kuhakikisha kwamba aidha amenufaika au hajanufaika, lakini anasaidia serikali kuhakikisha kwamba yeyote aliyosomeshwa na serikali anaweza kurejesha mkopo kwa kusaidia kwa namna yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Shukran sana sana sana. Una chochote cha mwisho?
Nimalizie tu kwamba tunaendelea kuwasisitiza wale ambao wamenufaika waone wana wajibu kama ambavyo wao walinufaika na mikopo, lakini pia wafikirie kwamba kuna watu wengine wanashindwa kupata mikopo kwa sababu tu kwamba wao hawajarejesha. Kwa hiyo wale ambao wamehitimu hivi karibuni, lakini pia na wale ambao walihitimu miaka ya nyuma bado wanaendelea kujificha ficha, wajitokeze warejeshe mikopo yao ili wengine nao wanufaike.